Bana, leo hii ndio ule usiku wa hena. Hasa bwana mkubwa Hashmit amewekwa haitebu hapa kwa kula chakula na matajiri. Sasa mwisho wa siku Hashmit yeye ni kuongea tu, ambia ardhi yako, ambia hii sio ardhi yangu ya kwetu. Sasa mwisho wa siku ambia una taa nyingi, nitakuletea fundi wa umeme mkali sana. Mwisho wa siku mwanangu ambia baba tulia sasa, hebu niachie mwanangu niongee, nishakutana na matajiri. Hasa kwa upande wa pili huku rooftop bana, mama yake na Dave anakuwa anakaribisha wageni waliofika pale. Jemo na Melissa nao walikuwa wamekaa pembeni wanapiga story. Mwisho wa siku mama yake na Dave ikabidi akae chini naye apate kusikilizwa na mawaita. Ila akatokea mama yake na Uzunkai ambaye kwa kuja pamoja na mfanyakazi wake. Hasa wale watu wa sherehe wakaanza kuingia. Dini dini dini, vigoma kama vyote aisee, bibi Aziza amenoga, makofi na vigelegele. Kili kili kili. Hasa kumbe Mariam bana alikuwa anatazama ile sherehe inavyokwenda, watu wanavyomshangilia. Hasa kwa upande wa pili huku bwana mkubwa Dave anamwambia baba, huku wageni wanakusubiria wewe. Mwisho wa siku baba akamwambia hivi, hao ni wageni wako, sio wageni wangu. Baba akakataa kabisa kushiriki pamoja na mwanae, akaondoka. Yavuze akampigia simu Dave akamwambia yuko wapi Fida? Akamwambia mimi sijui chochote. Mwisho wa siku akamkatia simu. Hasa kwa upande wa pili watu walikuwa wanapiga makofi kwa sababu kulikuwa na madansa walikuwa wanacheza. Hasa kwa upande wa pili Yusufu akamwambia blaza, shemeji, kila kitu kipo, mwambia kila kitu kiko poa, acha twende zetu basi uko juu. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Jemo roho inamuuma kweli kweli. Hasa mwisho wa siku bibie akaambiwa sasa ni muda wa haina, tafadhali nakuomba usimame na uketi hapa. Viti vili vikandaliwa. Ila akaambiwa hivi, yuko wapi Deva? Deva naye akapata kutokea pale pap. Deva naye alipata kumuona mrembo wake Aziza, umekuwa mtamu, Aziza umenoga. Mwisho wa siku ikabidi wakae chini. Sasa mwisho wa siku akaambia hivi, taratibu inabidi zifuatwe, leteni hii na sasa Zela akabidi amwite pamoja na Melissa waje wakae washirikiane pamoja. Mwisho wa siku bibi akavishwa pale vilemba, huyu naye kilemba akavishwa mabegani, wakaanza sasa kuzungukia zungukiwa pale kama desturi za bwana mkubwa Jemo roho na muma. Huko naye bwana mkubwa Yusufu alitamani hiyo siku iwe pamoja yeye na bibi Zela. Sasa huku mama yake na bibi Aziza alipata kumtokea kama mzimu, ila sasa bibi yule Aziza akawa anatoka na machozi, huku watu wakaendelea kuzunguka kama ilivyokuwa desturi yao. Mwisho wa siku ile mfanyakazi wake na bibi Uzuka akamwambia hapa huwezi kupokea hina mpaka upewe dhahabu kutoka kwa mkwe wako. Mwisho wa siku bibi akaambiwa na pia na bwana mkubwa Devran. Mwisho wa siku bwana kweli mama yake mkwe akatoa vipande vya dhahabu, akatoa cha kwanza na akatoa cha pili na akatoa cha tatu. Mwisho wa siku sasa ikabidi taratibu za kufungisha ndoa zifuatwe. Kweli bwana, wakavishwa pale kipingu fulani hivi, ikabidi sasa wasimame. Mwisho wa siku kaambia jamaa, tunawabariki, mbarikiwe wote, amina, ndoa ishafungwa. Mwisho wa siku sasa kaambia sasa Aziza, kama ilivyo desturi yetu, inabidi mkwe na mama mkwe mcheze pamoja. Kwa hiyo ikabidi acheze mama Devran pamoja na bibi Aziza, akaanza kucheza tini, kigoma kinapigwa taratibu, huku akipiga zao story tan tan tan. Ah, sasa watu wamenoga kweli kweli. Sasa bana Mariam akataka kuharibu sherehe, ila Fidan akapata kumzuia, ambia haya, rudi ulipotoka. Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kuniharibia furaha dadangu? Eh, piga mikwara, piga mikwara. Akamwambia sikiza, kama ni chizi nitakuonyesha uchizi zaidi yako. Dadangu ni mrembo, kaa mbali na sisi. Piga mikwara mingi, piga mikwara mingi. Ah, bibi amekuwa mpole. Mwisho siku ile mikwara ikameingia mpaka konako. Bibi akaamini kile kilichotokea mbele ya macho yake.